Kwa watumishi, lakini haiwezekani. Unayajua masharti ya kiroho, kwa sababu kuna maelekezo. Ishu sio kuombewa, ishu sio kufanyaje kuombewa, ishu unafuata maelekezo, ishu unajua kusikia sauti ya Mungu. Kumbe Mungu hajataka uombe, kumbe Mungu shida ulionayo anataka yale madaftari matano ulionayo, daftari moja umpe rafiki yako, na Mungu anatoa maelekezo kwamba daftari hili mpe rafiki yako. Zile peni unazo tatu, hii peni moja ukampe rafiki yako pale shuleni, unaona anahangaika peni na wewe unamjua kabisa, lakini una peni tatu umeng'ang'ana nazo. Kwa hiyo Mungu anataka umpe peni moja na ugonjwa unaisha. Kwa hiyo Mungu anataka maelekezo tu, lakini wewe namna kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza nikwambie, maelekezo ya kimungu woga yanakuja kama upumbavu, yaani kama kitu cha kijinga, maelekezo ya kimungu ndio yalivyo. Yaani Mungu umeomba sana, alafu anakupa maelekezo na mtu pale na unamjua kabisa. Mungu anatoa maelekezo kwa mtu anayemjua. Hata kama humjui anaweza kusema sikiliza, pale kila siku napitaga kuna mtu mmoja waga naomba omba sana, omba omba yuko anakaa mahali fulani. Hebu ile 500 ambayo leo utapata nayo, ile 200, ile 200 nenda umpe yule mtu. Nenda umpe nani? Lakini maelekezo ya kimungu. Sasa wewe huyo mtu hujazoeana naye na huna desturi ya kuwasaidia watu, lakini Mungu katoa maelekezo. Ni rahisi kukaidi. Ni rahisi sana kukaidi. Kwa nini? Ile maelekezo na kuyafuata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kufuata maelekezo. Ishi sio kuombewa. Sikiliza, Naamani alifikiri ni kuombewa. Anaenda pana mlaumu Elisha. Anasema hivi, yaani mimi nakuja huko nilijua tu nanibandika mkono kwenye ugonjwa wangu. Mambo gani sasa? Sikiliza, akamuuliza Naamani. Alikuwa anafikiri utani, angekaa na shida yake. Hadi wale watumwa walishalipo kumfuata kwa hekima na kusema, sikiliza wewe, nenda pale, una ujanja wewe, utakana huyu na ukomako, hata kukuombea huwezi kupona. Kwa hiyo sikiliza, bosi kasema, mfalme, kuhani, uende pale. Bwana Yesu asifiwe. Alifuata nini? Maelekezo, ndipo kupona. Kinyume na hapo asingepona. Kwa hiyo kuna vitu havihitaji uombewe. Kuna vitu havihitaji uombewe. Wakati mwingine unaenda kwa watumishi kuombewa. Watumishi wanakupa maelekezo kwamba sasa sikia, kuanzia leo umempokea Yesu. Sasa usiache kuomba, usiache kusoma neno. Lakini wewe usome neno wala huombi. Alafu baadaye inatokea shida. Unaanza kuomba kuomba. Unaenda kwa manabii hauponi. Unaenda kwa manabii na mitume, unaombewa sana. Unazunguka mahospitalini huponi. Kumbe maelekezo hujayafuata. Issue tu ilikuwa ni kusoma neno la Mungu na kuomba. Lakini kwa sababu huombi wala husomi, umehangaika kuombewa na kutaka kwenda kwa mitume na manabii, kuhangaika kwenda mahospitalini. Kumbe shida ilikuwa ni kufuata maelekezo ya kwamba usome neno la Mungu. Basi yaani kitendo cha kusoma tu, hayo magonjwa yanapanguka yenyewe yenyewe, yanapanguka. Kwani kwa sababu nasema neno la Mungu ni moto ulao. Neno la Mungu ni moto ulao. Lakini Mungu anasema hivi, neno langu halitanirudia bure, bali litatimiza nini? Mapenzi yangu niliyolituma. Sasa wewe neno hutaki kusoma. Na umeshapewa maelekezo ya kwamba soma nini? Neno. Maelekezo ya kusoma neno. Ulikuwa usome, ndio maana shida ilikupata, shetani alikutengenezea hiyo shida. Lakini ili ufanikiwe, nikashike Biblia. Ushike. Hapo wewe unajua mimi ugonjwa huu na miaka mwaka wa 7 tu nishazoea mimi, sina shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nienda mahali moja, mtu alikuwa na mgonjwa wa moyo. Alikuwa na ugonjwa wa nini? Wa moyo. Alikuwa jamani, wewe mwache naye ana ugonjwa wa moyo jamani. Ugonjwa wa moyo una muda gani? Akasema wa miaka mingi. Yaani hadi shule nzima wanajua, wazazi wanajua, walimu wanajua. Kwa hiyo kana dekezo dekezo tuna Kenya kamelegea tu kwenye magonjwa wa moyo. Wewe sikiliza. Sasa nilipomwangalia binti namna hii, nikasema la.
Mbona sioni ugonjwa wa moyo, ila naona kajitu kamekaa kwenye ugonjwa hapo, unasema moyo moyo. Sasa wakati ile wakati nataka kumuombea, sasa yuko kule wamemketisha pale. Sasa nikamsogea namna hii, natazama kule, naona kapepo ndani. Lakini sasa wale rafiki zake wanafunzi wake akasema, "Ah, mtumishi huyu hapa ana ugonjwa wa moyo, kwa hiyo yaani hahitaji kuguswa guswa, yaani huyu wewe muache tu." Nikasema, "Ah, huyu niacheni mimi, ugonjwa wa moyo kama upo, ngoja ni uone kwanza." Nikasema, "Ah, mbona sioni ugonjwa kumgusa namna hii, ah, niache."